Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetuamsha salama tena siku ya leo ya Ijumaa, Ijumaa iliyo na tulivu, tunapokwenda mwishoni mwa wiki katika siku za kazi. Basi nikukaribishe wewe ambaye unatufuatilia kwenye kipindi chetu cha PAMBAZUKO, Anza Siku na Bwana. Na kabla sijaomba, nikuombe mkaribishe na mtu mwingine, mtumie linki jirani yako, rafiki yako, piga simu na mtu mwingine kwamba tuko hewani. Na mimi ambaye nakuletea kipindi hiki naitwa Kasisi Helman Bernard Madare wa kanisa Anglikana Mtakatifu Bartholomayo hapa Ubungo. Na kabla sijakuletea mstari wa leo na maombi, naomba kwanza tuombe, tujikabidhi kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema na rehema zako. Umetupigania sana katika makesha ya usiku, umetuokoa na mitego ya adui mwindaji, umetuokoa na mishale ya muovu, umetuokoa na mitego yake. E Mungu le hai, pokea utukufu na heshima. E Bwana, tunaomba toba kwa ajili ya usiku wetu, tunaomba toba kwa ajili ya ndoto tulizoziota. Mungu tujalie, Mungu akuwe umetuamsha salama, tupe kusikia sauti yako, kusikia neno lako, tuongoze katika maombi haya, na Bwana mwenye nguvu zote tupate kibali. Nami mtumishi wako Bwana najiweka wakfu kwako, namweka wakfu kila mmoja ambaye anafuatilia kipindi hiki popote pale alipo, awe yuko nje ya nchi, ndani ya nchi, mkoani, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikamjilie, neema yako Bwana ikamfunike, na baraka yako Bwana ikaende na yeye, kwa damu yako Yesu Roho Mtakatifu, nami uniongoze vyema katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante. Basi mstari ambao Mungu ametupa tutazame alfajiri ya leo ya siku ya Ijumaa unatoka kwenye kitabu cha nabii Yeremia sura ya 32 ile aya ya 26 na 27, lakini hasa kabisa hata tukaze pale kwenye aya ya 27. Maandiko yanasema hivi: ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Ile aya ya 27 ndio tunakaza hapo sana, nasema tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mungu wa milele yote aliyetupa neema kutuamsha salama asubuhi ya leo, ana neno la kusema na sisi katikati ya mapambazuko haya. Ukiangalia mistari ambayo tumesoma mahali hapa, ni Mungu anasema na taifa lake, taifa la Israeli, hasa nyumba ya Yuda, kupitia Roho wake Mtakatifu, na Mungu mwenyewe anasema nao kwa mafunuo haya kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Na unaona Mungu anaposema nao na Israeli, hasa nyumba ya Yuda, ni kipindi ambacho wana wa Israeli wako katika utumwa, katika mateso, mashamba yao yametekwa, maisha yao yako hatarini, hawana uhuru wa kwao, wanapitia maisha magumu. Na Mungu katika majira haya anaongea na Yeremia. Na katika kipindi hiki ndio kipindi ambacho Mungu anafanya matengenezo, kuajilia tena watu wake, kuwarudia tena watu wake, apate kuwakomboa, apate kuwatoa katika vifungo vya utumwa na maisha ya kutawaliwa na Wakaldayo, apate kuwafungua kwenye mafungo ya Wakaldayo, apate kuwarejeshea taifa lao, kuwarejeshea mashamba yao. Kipindi ambacho sio kipindi chepesi sana cha wana wa Israeli kuelewa kwamba iko nyakati ambazo Mungu anaweza kuwafungua wakawa huru tena. Hakikuwa kipindi chepesi kwao. Ndio hapo ambapo Mungu anawajilia kwa kinywa cha mtumishi wake Yeremia, na Mungu anajifunua kwao kupitia Yeremia akisema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Wana wa Yuda waliona kwamba kukombolewa kwao ni jambo ambalo ni gumu sana, haliwezekani, kwa ajili ya aina ya utumwa ambao walikuwa wanaupitia, mateso kwa wanayapitia, Mashamba yao yametekwa, hawana uhuru wa kwao. Katika kipindi cha namna hii, wanapoambiwa habari za ukombozi, wao wanaona kwamba ni jambo gumu ambalo haliwezekani. Hawaelewi kwamba kuna uwezekano kwamba Mungu anaweza akaja akawatoa kwenye vifungo vyao na mateso yao. Ndipo Mungu anaamua kusimama mwenyewe, anajifunua kwa Yeremia kusema kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lisiloliweza? Na mimi nakuja kwako wewe unanisikiliza alfajiri ya leo. Mimi sijajua unapita kwenye vifungo vya namna gani. Sijajua unapita kwenye utumwa wa namna gani. Sijajua unapita kwenye changamoto za namna gani. Mimi sijui. Lakini inawezekana unafanana na wale wana wa Israeli ambao walipita kwenye utumwa mgumu. Hata walipoambiwa habari za matumaini ya kukombolewa kwao walikataa. Pengine ni magonjwa ambayo yanatesa maisha yako. Pengine ni madeni. Pengine huna kazi. Pengine ni tabia ambazo zimekaa kwenye familia, tabia za watoto wako, vijana wako, ama ni ndoa yako inapita kwenye hali ya utumwa, hali ya ugumu, hali ya ukiwa, kunyanyasika. Mimi sijajua ni wapi ambapo unapita kwenye utumwa, lakini nimekuja nikwambie ya kwamba yuko Mungu ambaye yeye si mwanadamu. Yuko Mungu ambaye hashindwi jambo. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni Mungu asiye na upendeleo. Ni Mungu ambaye rehema zake hazipimiki, fadhili zake hazichunguziki. Ni Mungu ambaye akisema ndio, hakuna wa kupinga, hakuna wa kuzuia. Nimekuja nikwambie ya kwamba tunaye Mungu, Mungu aliyeturuhusu tuwepo hai, tuamke salama Ijumaa ya leo. Ndiye Mungu mwenye mpango na sisi, anatuwazia yaliyo mema. Mahali pengine anasema kwenye kitabu kile cha nabii Isaya, anasema mimi ni Mungu niliyekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu, sijakuacha, sijakusahau. Kuna nyakati unapita unafikiri kwamba Mungu amekusahau. Ngoja nikwambie, Mungu hajakusahau. Hata kama unapita kwenye tabu ya magonjwa, kwenye tabu ya ziki, Mungu bado hajakusahau. Na wewe sio wa kwanza. Yuko Ayubu ambaye alipigwa na magonjwa ya kila namna. Hata mkewe akamwambia Ayubu, kufuru ufe. Ngoja nikwambie, mimi sijajua umelala kitandani kwa muda gani, umekaa kwenye hiyo wodi kwa muda gani. Yuko Mungu ambaye yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni Mungu wa kwako, ni Mungu wa kwangu, ni Mungu wa wanadamu wote. Huyo ndiye Mungu ambaye anapoamua kutenda jambo anatenda, hazuiliwi na mipaka ya dini, mipaka ya dhehebu, mipaka ya jambo lote lile. Yeye ni Mungu, anapoamua kutujilia anatujilia. Na mimi ni maombi yangu Ijumaa ya leo, amka katika mateso yako, amka katika utumwa wako, amka katika taabu yako. Mtazame Mungu, mtazame Mungu, mtazame Bwana Yesu, yeye ambaye aliamua kutoa maisha yake, aliamua kutoa uhai wake. Kama alitoa uhai kwa ajili ya watu wengine, na wewe pia ni miongoni mwa waliokufa kwa ajili yako. Amka leo. Mimi sijajua ni utumwa wako uko wapi. Ni biashara, ni pale ofisini, ni mifugo yako, ni kilimo, ni watoto wako, ni afya za watoto, ni ndoa yako. Ni mahali gani ambapo pamekupa utumwa, kukata tamaa, kufikiri kwamba Mungu hawezi? Nimejua nikwambie ya kwamba tunaye Mungu anayeweza. Na mimi nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, tunapomaliza wiki hili tunamaliza wiki kwa ushindi, kwamba tunaye Mungu ambaye anaweza kutujilia tena na kutufanya kwa wapya tena katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mungu ambaye nimekuja kumhubiri asubuhi ya leo, kukwambia ya kwamba malango ya Ijumaa yatakuwa wazi ili Bwana akujilie apate kukupa haki yako. Malango ya Ijumaa yatakuwa wazi ili Bwana akutembelee hapo hapo kazini. Wamekunyima promotion muda mrefu, hujapanda cheo muda mrefu, wamekushusha na cheo chenyewe. Yuko Bwana ambaye atatutembelea. Wakati wao wanataja miungu yao, wanataja uganga wao, wanatumainia wachawi wao, sisi tunatumainia jina la Mungu. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Amka ndugu yangu, amka mama, amka baba, amka kijana, amka binti. Je, ni uchumba na kusumbua? Je, ni ndoa? Ni kuolewa kwako?
Yuko Mungu ambaye amekuandalia mume wako, amekuandalia mke wako, amekuandalia mafanikio yako, amekuandalia kesho yako. Mikononi mwake amebeba hatima ya maisha yako. Hebu amka, acha kulala, achia shuka, tuombe hapa, tumwambie Bwana, kama uishivyo, kama uishivyo, ahadi zako ni timilifu. Wewe ni Mungu wote mwenye, na mimi pia ninao mwili, na mimi pia ni mtoto wako, uliniumba kwa mfano na kwa sura yako. Leo ninaomba usinipite. Unapozuru wengine, unapoinua wengine, unapoponya wengine, unapobariki wengine, unapofungua milango kwa wengine, nami niko mahali hapa. Hebu inuka mtumishi wa Bwana, tung'ang'ane hapa, tung'ang'ane, tung'ang'ane na Mungu. Yakobo aling'ang'ania baraka, akamwambia hapa sikuachi mpaka unibariki. Aling'ang'ana, ndipo Yakobo akabarikiwa, akaitwa Israeli. Na wewe hebu acha kuomba kinyonge, usiombee kwenye shuka, usiombee umekaa. Hebu simama, jitie nguvu, tung'ang'ane na Bwana, tumwambie Mungu sawasawa na neno lako kwamba mimi mwanao niko mahali hapa, nina changamoto moja, na changamoto mbili, na changamoto tatu, naomba unionekanie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Huyo ndiye Mungu ambaye nimekuletea habari zake asubuhi ya leo. Nami nataka leo uamke kwa ushindi. Wewe usiangalie historia yako, usiangalie jana yako. Maadamu amekuamsha ukiwa mzima asubuhi ya leo, Bwana amekupa pumzi, Mungu ananena na wewe. Naomba unifanyishe maombi haya, tuombe pamoja. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtumishi wako na mtoto wako. E Bwana, nimesikia neno lako, nimesikia habari zako. Hakika nami naamini ya kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Nami niko mahali hapa, ninaomba rehema zako, naomba msamaha wako, maana kwa miaka mingi nimefikiri ya kwamba Mungu huwezi kunisaidia, nimefikiri ya kwamba Mungu hunionekanii, nimefikiri ya kwamba Mungu umenisahau. E Bwana, ninaomba unikumbuke leo, unikumbuke leo, unapozuru wengine, unapoinua wengine, unaposamehe wengine, nami niko mahali hapa, ninaomba unionekanie. E Mungu wangu, e Bwana wangu, naomba unisaidie, unitoe kwenye vifungo vyangu, unitoe kwenye utumwa wangu, unitoe kwenye mateso haya, magonjwa haya, laana hizi, mikosi hii, kudharauliwa huku, kukataliwa huku, nitoe kwenye gereza katika jina la Yesu Kristo. Sema, e Mungu, ninakuja mbele zako, najikabidhi kwako, nafsi yangu na roho yangu. Nijalie neema yako Bwana, nijalie neema yako Bwana, nipe kusimama tena, nipe kuinuka tena, nipe kusonga tena. Nakataa kubaki kwenye maumivu, kwenye mateso, kwenye madeni, kwenye aibu, kwenye kukataliwa. Nakataa tangu sasa, najiweka wakfu, naondoka na wewe. E Bwana, nishike mkono, usiniache katikati ya aibu yangu. Naombea familia yangu, naombea mke wangu, naombea mme wangu, naombea watoto wangu, naombea wazazi wangu, naombea ndugu zangu, naombea mchumba wangu. Ninaomba mipango iliyo mbele yangu. Bwana nifanikishe, Bwana nisaidie, Bwana nisimamie. Wewe ndio ngome yangu, wewe ndio msaada wangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, e Mungu Baba, najikabidhi kwako, biashara yangu, kazi yangu, shughuli zangu, njia zangu zote. Wewe ni Mungu wote wenye mwili, usiniache niteseke, usiniache niaibike, katika jina la Yesu. Naomba tuombe, na mimi ninapoomba na wewe pia omba, usinyamaze, endelea kuomba, sukuma kwa nguvu zako zote. Wewe unajua ni eneo gani ambalo unatamani Bwana kuonekanie. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaomba e Bwana kwa ajili ya asubuhi hii ya siku ya Ijumaa. Naomba e Bwana kwa ajili ya mapambazuko katika jina la Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu kwenye lango la asubuhi, naachilia damu ya Yesu kwenye lango la mchana, naachilia damu ya Yesu kwenye lango la alasiri, damu ya Yesu Kristo naiachilia kwenye lango la jioni na lango la usiku. E Bwana, masaa yote ya siku ya leo, dakika zote siku ya leo naziachia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza, laana, mikosi, mapepo, vifungo, ajali, Toka, achia maisha yetu, achia njia zetu, achia baraka zetu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nakabidhi kazi za watumishi wako, nakabidhi njia zao, nakabidhi familia zao, nakabidhi afya zao na safari zao, walioko nje ya nchi, walioko mikoani, walioko barabarani, damu yako Yesu Kristo iwafuatie Bwana. Walioko makazini, maofisini, kwenye biashara, nenda nao Bwana. Walioko mashuleni, mavyuoni, shule za sekondari, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, shule za msingi, damu ya Yesu. E Bwana, tembea nasi, enda nasi. Mungu le hai, ambao ni wagonjwa wako mahospitalini, wengine Bwana wako majumbani, na tangaza ya kwamba wewe ni Mungu mponyaji, Mungu wa wote wenye mwili. Hata huyu mgonjwa pia ni mtoto wa kwako. Nyoosha mkono wako asubuhi ya leo, gusa nafsi yake, gusa roho yake, gusa maisha yake, samehe Bwana uovu wake, mfungue Bwana kwenye mateso yake. Shetani toka, achia huyo baba, toka, achia huyo mama. Roho ya kupooza, roho ya kupooza, toka, toka. Roho ya kansa, toka, toka. Roho ya mauti, toka kwa damu ya Yesu. Kila ugonjwa, kila ugonjwa, ugonjwa wa mifupa, mifupa kuvunjika, toka kwa damu ya Yesu. Pressure, kipanda uso, kisukari, toka kwa damu ya Yesu. Shida, homa ya ini, homa ya ini, homa ya ini, toka. Achia figo zake, achia ini lake, achia moyo wake, achia mapafu, achia kichwa kwa damu ya Yesu Kristo. Homa ya akili, ugonjwa wa akili, toka kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana Mungu le hai, nawaombea wanafunzi, na waombea wanafunzi kwa damu yako Yesu Kristo. Fungua ufahamu wake. Mtoto huyo ambaye akifika darasani anasinzia tu, haelewi, leo hii naondoa huo uzito uliomwekea kwa jina la Yesu Kristo. Toka, toka, achia darasa lake, toka, achia shule yake, toka, achia masomo yake, toka, achia elimu yake kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana Mungu le hai, utatazama saa hii wako wazazi ambao wako barabarani kupeleka watoto wao mashuleni, ninaomba uwalinde. Nakataa ajali za vyombo za wanafunzi, nakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uweza wote, tangulia kila mmoja sasa na haja yake, sasa na hitaji lake. Bwana mwenye nguvu zote, tuonekanie Jehova kwa damu yako Yesu Kristo. Ninaomba Bwana kwa ajili ya watu ambao wana kesi mbalimbali mahakamani, kila kesi ya kuonewa, kila kusingiziwa kokote kule, nakataa na vunja hizo kesi. Walioko magerezani kwa kusingiziwa, Mungu le hai, nyosha mkono wako, watoe vifungoni, watoe magerezani watu wako Bwana, wawekwe huru. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, kila aliye na mwili, mwenye haja yake, mwenye ombi lake, mwenye hitaji lake, Bwana muonekanie, fungue, tie nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza mlioonea watu kwa miaka mingi, toka. Nguvu za giza mliyekamata ndoa, mliokamata ofisi za watu, mliyekamata biashara za watu, toka. Mliyekamata makanisa, mliyekamata watumishi, toka, toka, toka. Roho za umasikini, roho za madeni, roho za ufukara, toka. Mwache huyo kijana na shughuli zake na biashara zake, mwache huyo mama na kujituma kwake, achie hilo soko, achie hiyo biashara, achie hiyo fremu kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana mwenye nguvu zote, natamka baraka katika siku ya Ijumaa ya leo. Malango ya Ijumaa yawe wazi, baraka zako zitujilie, tulinde Bwana. Tunakataa malipizi, tunakataa visasi katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani. E Mungu, umetembea nasi wiki nzima, tunaombea ratiba zote za weekend, hata ibada ya Jumapili katika jina la Yesu Kristo. Mungu le hai, achilia moyo wa ibada, watu wapate muda wa kusali kwa damu yako Yesu na kwa jina lako Yesu Kristo. Pokea utukufu na heshima, Mungu le hai. Sande Bwana. Nami naomba ninapomalizia, nasikia ndani yangu nikuongoze sala ya toba. Nasikia kuna mtu anatamani kuokoka, amefuatilia vipindi hivi tangu Jumatatu mpaka leo, anasikia kuokoka. Naomba nikuongoze sala ya toba kwa ufupi kabisa. Wewe ambao unasikia kuokoka ndani yako, shika, weka mkono wako mmoja wa kulia, mkono wako wa kulia kifuani, kushoto nyosha juu namna hii, nikuombee. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia habari zako, mimi ni mwenye dhambi, sistahili kukaa mbele zako. Nimetambua ya kwamba mateso yangu, shida zangu, mahangaiko yangu ni kwa sababu ya uovu na njia zisizofaa za maisha yangu. E Mungu, nimesikia habari zako, nami naomba unisamehe. Futa jina langu kitabu cha hukumu na uliandike kwa damu yako kitabu cha uzima wa milele. Tangu sasa ninakiri ya kwamba mimi nimeokoka, nakiri ya kwamba mimi sio mtumwa wa shetani tena, nakiri ya kwamba mimi sio mtumwa wa shetani tena. Kuanzia leo nafunguka, Najifungua kwenye vifungo vya dhambi na uovu na laana. Tangu sasa nakiri ya kwamba mimi nimeokoka. Shetani, achia maisha yangu, mimi sio wako tena. Roho Mtakatifu unijaze, mjaze Roho wako, moyo wa ibada, moyo wa sala, moyo wa maombi. Kwa jina la Yesu Kristo sema amen. Bwana Yesu, naomba umbariki mtumishi wako huyu aliyekata shauri leo, ukampe maisha endelevu ya ukulia wokovu pale alipo. Mwinulie watu wa kumsaidia, mwinulie watu wa kumchunga na kumlea na kumwombea, ili Bwana akadumu katika wokovu na Mungu baraka zake zikamjilie. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu naomba na kuamini, amen. Kubariki Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Basi Mungu akubariki sana, asante kwa kutufuatilia. Na leo ni weekend, tutakutana tena Ijumaa, Jumatatu kwa ajili ya ratiba zetu za asubuhi. Lakini niombe sana usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Ubungo Anglican Online TV, usiache kulike, lakini pia unaweza ukacomment hapo chini, usiache kuweka comment yako lakini pia ufuatie kwenye mitandao mingine ya kijamii, kwenye YouTube, kwenye Facebook, kwenye Instagram na maeneo mengine. Lakini pia share hii link na mtu mwingine kwamba watu wengi wafikiwe na hii huduma, na Bwana atakubariki. Ni sadaka yako kwa Mungu, kwa kuwa Mungu ametupa neema hii ya kufikisha neno lake mbali zaidi. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema ya Ijumaa. Nenda kwa ushindi, maana Bwana yuko pamoja na sisi. Nikuletea kipindi hiki ni mimi mtumishi wako mchungaji Kasisi Herman Bernard Madale wa kanisa Bartholomayo hapa Ubungo. Akubariki sana. Shalom, shalom.